Maji, mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online, ambapo leo tumeweza kuhudhuria mahafali ya darasa la saba katika shule ya Maromboso Baptist Medium School iliyofanyika hapa hapa mkoani Arusha. Tutaenda kuyaona mengi ambayo yamefanyika leo katika shule hii hapa. Kwa karibu sana ili uweze kujionea basi yale ambayo yameweza kuzungumzwa pia na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa kanisa la Baptist Tanzania, Mchungaji Dr. Arnold Manase, ambaye amezungumza mengi sana hasa kuhusiana na wazazi kupenda ushirikiano pamoja na watoto wao. Na mengi ambayo utaenda kuyapata kwa siku ya leo. Kwa hiyo karibu, endelea kufuatilia Asalo TV Online.
20 up to 1. 20 up to 1. 20 up to 1. 20 up to 1. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ndugu mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa na Kanisa la Baptisti Arusha mnamo mwaka 1993 kama shule ya awali Minzi Nursery School, ikiwa katika mchepuo wa Kiingereza English Medium. Ilianza mwaka 1994 kwa darasa la kwanza na ilisajiliwa rasmi tarehe 9 mwezi wa 4 1997. Na serikali iliweza kuendesha huduma ya utoaji elimu kwa mujibu wa sheria na taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tunao wanafunzi 60 na tunatarajia kwamba wote watachaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari kwa madaraja ya juu. Wanafunzi waliokuwepo ni 53 na wengine hawapo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwani vijana wetu wanaomaliza hapa wamekuwa wakituwakilisha vyema huko kuanzia kwenye taaluma hata katika maadili pia. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tunaposikia hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio yote mazuri yaliyotajwa hapo juu, zipo changamoto zinazoikabili shule hii hata kushindwa kutoa huduma na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Changamoto hizo ni ada kutolipwa kwa wakati na baadhi ya wazazi kuondoka kabisa na madeni, hivyo kuiacha shule ikiwa na mizigo mikubwa kwa uendeshaji wa shule. Wazazi wanaochelewesha ulipaji wa ada wanasababisha wanafunzi kukosa masomo. Wazazi wengi hawafuatilii maendeleo kwa sababu wanakuwa wanadaiwa ada, kwa hiyo anaogopa kuja shuleni.
Wahitimu wetu tunawategemea sana kuwa sifa nzuri mliokuwa nayo hapa shuleni Maromboso mtaiendeleza, hasa katika kumheshimu Mungu katika maisha yenu yote, kuwa na hofu ya Mungu, kwani ndiyo jumla ya mafanikio yenu au yako wewe binafsi, ambayo baada ya kuchaguliwa utajua nini cha kufanya. Lakini kitu cha kwanza, kuwa na hofu ya Mungu. Jijengee kutafuta Mungu kwanza. Pia tutaendelea kuwaombea na tuendelee kuwaombea wazazi, walezi waliojinyima wakagharamikia elimu yenu, na sasa mnahitimu elimu ya msingi na wengine wanajiandaa kutoka darasa la awali kwenda darasa la kwanza hapo mwakani. Niseme siwezi kuendelea kuongea mengi sana, maana siwezi kumaliza. Mimi ni mzungumzaji sana, lakini kwa leo hii inatosha.
Niwatakie kila laheri popote mtakapochaguliwa kuendelea na elimu ya sekondari na hatimaye kwenda vyuo. Maromboso, Maromboso. Asanteni sana.
Zungumze na watoto hawa ambao wanamaliza elimu yao ya msingi. Naamini kwamba wamewahi kuyasikia maneno haya, lakini hii ni fursa nyingine ambayo Mungu anazungumza na sisi wote, lakini pia muhimu sana kwa watoto hawa. Maandiko yanasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Did you hear? Can you say it? Mkamate maana yeye ni nani? Hii ni tafsiri kubwa sana kwamba elimu sio kitu cha kuchezea. Mmekuwa hapa kwa muda mrefu, walimu wamewasaidia, wamewafundisha, na tunaamini ya kwamba kile ambacho mmekifanya katika mitihani ni sawasawa na kile ambacho mmekuwa mkifundishwa mahali hapa. Kwa hiyo kama wengine walivyosema, na mimi naungana nao kwamba tunaamini matokeo mazuri na mtasonga mbele. Kumbuka neno hili kila utakako kwenda, mkamate sana elimu, usimuache aende zake. Najua wakati mwingine tunalazimishwa hata wakati mwingine kuamka na kujiandaa kwenda shuleni, si ni kweli? Inawezekana umepita katika hali kama hizo, wakati mwingine unajisikia hutaki kwenda shule, wakati mwingine mzazi amechukua fimbo anakuchapa, anakuamsha, anakulazimisha. Umepitia katika nyakati kama hizo, si ndio? Sasa bado safari hii ni ndefu. Hii ni hatua ya kwanza ambayo mmekamilisha kwa neema ya Mungu. Safari yenu ya elimu bado ni ndefu, mnahitaji kuzingatia andiko hili na neno la Mungu ambalo linatuambia tumkamate sana elimu. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Maana yake elimu itakusaidia utapata kazi, elimu itakusaidia kutengeneza maisha yako, elimu itakusaidia uwe yule mtu ambaye unatamani kuwa katika siku za usoni au siku zijazo. I believe most of you have already chosen the ambition. Standard 7, are you hearing? Look at me now, I'm talking to you. Do you know your ambition? Now, if you have not chosen your ambition, you have to choose it now.
Mara kadha wa kadha nimeona na nimepita kuangalia huduma ya kiroho, lakini pia huduma ya kitaaluma, kuhakikisha kwamba lile ambalo kwa upande wetu kama kanisa katikati ya jamii tunalifanya kwa msaada wa Mungu kwa nafasi kubwa. Na mimi naamini kabisa kwamba kwa umri wa taasisi hii hapa, ukiacha taasisi zingine zetu za kanisa, tumetoa wataalamu wengi. Mimi nimekuwa hapa sasa kwa miaka 24. Kwa hiyo wengi wamepita hapa, wengine ni wafanyakazi sasa, wengine ni mainjinia, wengine ni madaktari, wengine wanasheria ambao wamesoma kwenye shule hii. Kwa na ujasiri wa kusema hii ni shule mojawapo tu. Kwa na ujasiri ya kwamba kanisa halichangii tu kiroho, lakini linachangia pia huduma za jamii. Lakini pia katika makanisa yetu yanayotoa huduma nyingine kama huduma ya vijana na mtoto, tukishirikiana na Compassion Tanzania, tunahudumia watoto zaidi ya 3,000 na vijana katika vituo vya makanisa yetu. Rai yangu kwa wazazi na walezi, vijana hawa wanaomaliza leo, sisi tumefanya kwa sehemu yetu na kwa msaada wa Mungu, pamoja na kwamba wakati mwingine Tunasikia malalamiko ya hapa na pale ya wazazi, ya walezi ambao pengine kasi yao sio kubwa katika kutengeneza mtu. Wakati mwingine walimu wanaweza kulalamika, meneja, viongozi wa shule, wazazi wengine ushirikiano ni mdogo. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa hawa wanaohitimu leo kwamba mnakabidhiwa wakiwa salama, na tukiwa tumefanya sehemu yetu kwa uaminifu mkubwa na kwa msaada wa Mungu. Wanakuja kwenu sasa. Katika Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake. Jamii ukiona leo ilivyo ipo kwa sababu imeandaliwa namna hivyo. Familia unayotoka wewe na mimi iko hivyo ilivyo kwa sababu ya walioweka misingi. Kilichofanyika ndio matokeo ya familia ya kwenu au ya kwako. Watoto hawa na vijana hawa watakuwa vile mtakavyo wajibika kwao. Na mimi kwa miaka mingi nimekuwa nikisema katika maeneo tofauti tofauti katika nchi hii, especially tunapokuwa na mahafali kama haya, katika maeneo makubwa ambayo kila mzazi anapaswa kuwekeza kama kwa mtoto au kwa kijana ni katika Mungu na katika elimu. Halafu ndio yale mengine yote unayowaza yafate. Kwanza Mungu, pili elimu. Chochote tunachoweza kufanya bila hayo kinaweza kikabomoka kwa siku moja na kisiwepo. Urithi mkubwa wa kwanza ni Mungu, kwa sababu Mungu haondoki, Mungu hafilisiki, Mungu hazeeki, Mungu haachi mtu, labda umwache Mungu. Unaweza ukaacha vitu kesho wakauza. Unaweza ukaweka urithi mkubwa kesho wakachukua wengine. Lakini huwezi kuchukua Mungu ndani ya mtu. Huwezi kumnyang'anya mtu Mungu. Huwezi mnyang'anya mtu elimu, maana iko ndani yake, na hata cheti ni cha kwake. Mara nyingi watu wengi wanapuuzia hili na uharibifu mkubwa unatokea hapo katika maisha yetu. Vijana hawa sasa wanaenda hatua nyingine, na hatuna mashaka kwamba wataendelea kufanya vizuri. Kwanza kwa neema waliopata, labda mitaala yetu ya nchi ibadilike, lakini kwa sasa mitaala mingi ni Kiingereza. Kwa wengi wanaoenda wanafanya vizuri, hata wale ambao kwa hapa walikuwa wanaonekana hawafanyi vizuri, wanapoenda kule wanaongoza, kwa sababu wana hatua kubwa, kwa sababu ya lugha inayotumika mawasiliano. Sisi ni maombi yetu kwamba wazazi na walezi, hatua mliofikia ni nzuri, lakini itakuwa na maana sana mkiendelea kuisimamia katika sehemu inayofuata.